This afternoon we are learning
Kwamba ukitaka mafanikio
that when you want prosperity, you need to seek God only.
umtafute Mungu peke yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya.
Hallelujah.
Wewe ukitaka mafanikio, na kama unataka kufanikiwa kweli kweli, na kama unataka kudumu kwenye mafanikio yako, lazima umtafute Mungu.
If you want prosperity, and if you want to be prosperous, sure, and you want to abide in your prosperity, you have to seek God.
Huyo ndiye ambaye atakubariki, huyo ndiye ambaye atakufanikisha, na huyo ndiye ambaye atakudumisha katika mafanikio hayo ambayo unayatafuta.
He's the one to bless you. He's the one who will make you prosper. And he will make you abide on those prosperity that you seek.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Blessed be the name of the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa nini tunajifunza mambo haya?
Why are we learning this?
Tunajifunza mambo haya kwa sababu sasa hivi kuna hadithi nyingi sana za kwenye vijiwe.
We are learning this for this time. There are so many stories on the games.
Haleluya. Unakuta bwana wanashuhudia wengine kwamba bwana, mimi nilikuwa maskini sana, lakini sasa ninaogelea kwenye pesa, niko juu ya pesa, kwa sababu nilikwenda mahali fulani na jogoo mwekundu,
You can find people are testifying that I was so poor, but now I'm swimming on finance, on finances, because I went so with the red rooster.
na yule mzee akasema tu, akatupa mahindi.
And that old man picked up the maize, and he picked all the 3 or 4 maizes.
Yule jogoo akaokota mahindi matatu manne, alafu akaniambia kwamba mwanangu, utatesa kwa utajiri mwingi sana ndani ya miaka 4.
And he told me, my son, you boast on our world within 4 years.
Lakini hajui kwamba kwa kufanya hivyo amenasa kwenye mtego wa Ibilisi, kwamba atatesa kweli kwa miaka hiyo 4, lakini roho yake na nafsi yake ameshaiuza kwa shetani.
But he didn't know that. But doing that, he has been trapped on the trap of the devil. And he can be boastful in 4 years. But his soul and spirit, he has already sold it to the devil.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Blessed be the name of the Lord.
Ndio maana watu wa Mungu tunatakiwa tujihadhari na maneno kama haya.
That's why people of God, we ought to be careful on this word.
Tunatakiwa tuwe macho, maana yanasikika na yanashuhudiwa.
We have to be watchful, for they are here and they are testified.
Na wewe mtu wa Mungu, utakapokuwa unasikia maneno haya, jitenge na watu wenye mizaha.
And you, the Son of God, when you took heed of these words, you have to separate with their concerts.
Bwana Yesu asifiwe sana, asifiwe sana.
Praise the Lord. Praise the Lord Jesus.
Lakini Mungu wetu ndiye chanzo cha mafanikio yetu, ndiye aliyetuumba na ndiye aliyevifanya vitu vyote vinavyoonekana na vile ambavyo havionekani kwa uwezo wake mkuu.
But our God, the center of our success, is the one who created us. He's the one who made them all, things which are seen and unseen, by his great power.
Tena mali na fedha na vitu vyote vinavyojaza ulimwengu ni mali yake mwenyewe.
Worth, money, and whosoever compasses the world, it belongs to him.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Kwa hiyo usije ukadanganyika, usije ukapotea njia.
So do not be deceived. Do not went astray.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Blessed be the name of the Lord.
Haleluya. Alikuwa na mchawi maarufu sana pale kijijini.
Brother, she was a very popular witch doctor.
Yule mama alikuwa tayari kumfundisha uchawi mtu yeyote.
And she was ready to teach anyone.
Akamwendea yule rafiki wa mama yangu, akamwambia, mama, nikufundishe uchawi.
And she was coming to my mother. And said, Mother, let me teach you the witchcraft.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Pray the Lord Jesus.
Yule mama alisemaje?
That woman said,
Akaruka kwanza, akakaa pembeni.
she jumped and she stayed aside.
Jamani, na uzee huu nitapoteaje njia kiasi hicho?
With this old, how can I go astray?
Haleluya. Pigie Bwana makofi.
Clap your hand to Jesus.
Mimi ushuhuda huo huo naupenda sana.
I love this testimony.
Wote hao ninaowasimulia wako mbele za Mungu sasa.
All those which I testify, they have passed away.
Alikataa akasema, nitapoteaje njia katika umri wa namna kama huu?
She refused and said, how can I go astray with this oldish age?
Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Na ndio maana na wewe nazungumza nawe asubuhi ya leo, usipotee njia kwa kuelezwa mambo ambayo hayastahili.
Hallelujah. That's why I'm talking to you this morning. Do not went astray by being told that worldly thing.
Wewe unayemfahamu Mungu, mshike huyo Mungu, maana ndiye mwanzo wa mafanikio na ndiye chanzo cha mafanikio, na ndiye huyo ambaye amesema atakufanikisha na wewe utazifurahia hizo baraka zako kwa muda si mchache, muda mrefu.
You who know God, keep hold of God. For He is the center of your success. He is the source of your success. And He's the one who said, He will make you prosper. And you rejoice the blessings. Not for a short while, but for a long time, praise the Lord Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Huyo ambaye anakwenda kwa sangoma huyo,
The one who goes to the witch doctor,
mimi nakwambia muda wake wa kuishi ni mdogo sana.
I'm telling you that he has a very few of 665.
Haleluya. Unaweza kuanzia hata mstari ule wa 17, anasema, maana tazama mimi naumba mbingu mpya na nchi mpya, na mambo ya kwanza hayatakumbukwa wala hayataingia moyoni, lakini furahini mkashangilie daima kwa ajili ya hivi niviumbavyo, maana tazama naumba Yerusalemu kwa shangwe.
For I'm creating new heaven and the former thing will not be remembered, and the one into the heart. But rejoice and celebrate forevermore. For these are created. In order here, Jerusalem, joy.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa sababu amesema na sisi kwamba tukiokoka na kumpokea Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu wanakaa ndani yetu.
But we thank God for He said, He talked to us, when we born again and receive Jesus to be the Lord and Savior of our lives, the God Father, God Son, and the Holy Spirit, they will dwell in us.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo anaposema Yerusalemu, usipeleke mawazo yako wapi Yerusalemu.
Blessed be the name of the Lord. So when he said, do not think of Jerusalem.
Wewe ni Yerusalemu ulipo hapo sasa. Jina la Bwana libarikiwe sana, kwa sababu Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu wako ndani yako, wamefanya makao ndani yako kwa sababu umewaruhusu kupitia wokovu.
Where you are is your Jerusalem. Because God the Father, Son, and Holy Spirit, they are inside of you. They are dwelling in you because you have allowed them through salvation.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Blessed be the name of the Lord.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Na Mungu anatuonea shangwe watu wake, anasema
And God rejoices in us.
nitawaonea shangwe watu wangu.
For I rejoice in you, my people.
Yaani Mungu atatufurahia, Mungu atatushangilia.
God rejoices at us. God will celebrate unto us.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu, kwa nini Mungu akushangilie?
Blessed be the name of the Lord. For why God will celebrate on you?
Kwa sababu umetafuta mafanikio kupitia yeye, na atakapokuwa amekufanikisha Mungu,
For you have seen the prosperity through him. And when he make you prosper,
wewe mwenyewe utakuwa na furaha, kwa sababu furaha yake itakuwa ndani yako, na Mungu atakushangilia wewe, kwa sababu atajua kwamba mwanangu huyu kweli anafanya nini?
yourself, you rejoice, for his joy will be in you, and God will celebrate unto you. For he know that my son
Ananitii na ananifuata.
obeys me and follows me, and follows my instructions.
Jina na anafuata maelekezo yangu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Blessed be the name of the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Nami nitafurahia Yerusalemu, nitawaonea shangwe watu wangu.
And I will rejoice in Jerusalem.
Sauti ya kulia haitafanya nini? Haitasikiwa ndani yake tena. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wewe unayelia leo, wewe unayelia leo kwa ajili ya shida mbalimbali, kwa ajili ya matatizo mbalimbali, kwa ajili ya mizigo ambayo imekulemea, leo hii ukimsikiliza Mungu na kukubali kutubu na kuokoka, Mungu anasema kwamba hata utalia tena, kwa sababu atakuwa ameiweka shangwe kubwa katika moyo wako, kwa sababu yeye ndiye anayetupa shangwe na yeye ndiye anayetupa furaha katika maisha yetu.
You who cry today, you who cry today for various problems, for different problems, for the heavy burdens, today when you take care of God and to obey, to repent, and to descend, God is saying, you will cry no more, because you put the great joy inside of your heart. For He's the one who provided joy for us.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
And joy for us. Blessed be the name of the Lord.
Na utakapokuwa na furaha na amani katika maisha yako, ndipo wewe mwenyewe utakuwa na nguvu katika mambo yote ya kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo hai.
And when you have joy and peace through your life, there you become strong. And everything will be prosper in the name of Jesus, Son of the living God.
Utakuwa na nguvu katika kumsifu Mungu, utamfurahia Mungu kwa sababu amekujaza furaha yake katika jina la Yesu Kristo hai.
You have life praising God. You will celebrate unto God, for He will fill His joy in you in the name of Jesus.
Na kazi za mikono yako utazifurahia kwa sababu Mungu atakuwa amefanya nini?
And the works of your hand, you rejoice in them, because God will be giving you the joy.
Amekupa furaha. Kwa sababu furaha ya Mungu ni nani?
For the joy of God is our strength in the name of Jesus, Son of the living God.
Ni nguvu yetu katika jina la Yesu Kristo hai. Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo haitasikiwa ndani yake tena, haitasikiwa ndani yako tena sauti ya nini?
Hallelujah. We don't be finish you.
Ya kuomboleza.
The voice of mourning will not be heard in you.
Haleluya! Kwa sababu Mungu atakuwa ameondoa maombolezo yote, atakuwa amekujaza furaha.
For God will remove all the burdens, will fill you with joy.
Hakutakuwemo tena mtoto wa siku chache. Jina la Bwana libarikiwe sana.
There will be no more the infant of days, neither the great of you.
Wala mzee asiyetimiza siku zake, maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100, bali mtenda dhambi mwenye umri wa miaka 100, huyu amefanya nini? Amelaaniwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Mungu anasema nao watajenga nyumba, yaani mimi na wewe tutajenga nyumba
It means you and I will build a house and will dwell in it.
na kukaa ndani yake, tutapanda mizabibu na mazao mengine mbalimbali, nasi tutakula matunda ya hayo mazao yetu tuliyoyapanda, hata kula mtu mwingine.
We shall plant vineyard and different vineyards, and we eat the fruit of them. No one will eat our fruit.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Blessed be the name of the Lord.
Hawatajenga akakaa mtu mwingine. Hiyo ni ahadi ya Bwana kwako.
They won't build a house and inhabit others.
Jina la Bwana, mshangilie Bwana mahali hapo.
That's the promise of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Hawatapanda alafu mtu mwingine akafanya nini?
You will not plant and others to eat.
Akala. Maana kama siku za mti ndivyo zitakavyokuwa siku za watu wangu.
For it's like the days of things.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
That will be the days of my people.
Mshangilie Bwana. Una siku nyingi kama siku za mti.
Just celebrate unto the Lord. You have so many days like the days of the tree.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo Mungu ambaye amekufurahisha katika mafanikio yake, utaendelea kuyafurahia mafanikio hayo na kumshukuru Mungu katika maisha yako kwa muda wa siku nyingi, sio chache.
Hallelujah. So God who has been present to you in the prosperity, you will continue to rejoice on that prosperity and to thank God inside of your heart for so many days, not few days.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Blessed be the name of the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Maana kama siku za mti ndivyo zitakavyokuwa siku za watu wangu
Hallelujah. Just like the days of the tree, that the days of my people.
na wateule wangu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
And my elect
Na wateule wangu watazifurahia kazi za mikono yao kwa muda wa siku nyingi.
shall long enjoy the works of their hands for so many days.
Haleluya. Shangilie Bwana mahali hapo, maana ahadi hii ni ya kwako na mimi.
Celebrate the Lord. For this promise is for you and I.
Sisi ambaye tumemtegemea, sisi ambaye tumemkimbilia Bwana, hatutaaibika milele katika jina la Yesu.
We who are took the refuge to God, we shall never be dismayed in the name of Jesus.
Haleluya.
Tufurahia kazi zetu kwa muda wa siku nyingi.
We shall rejoice the works of our eyes many, many days.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Blessed be the name of the Lord.
Lakini yule ambaye anakwenda katika njia ambazo Mungu hajajiagiza kwa ajili ya mafanikio yetu, huyo siku za kufurahia kazi zake zimehesabiwa.
But he will go through the path that God not ordered for the prosperity. The days to enjoy his work have been counted.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Na mtunga Zaburi katika mojawapo ya Zaburi anasema,
Blessed be the name of the Lord. And psalmist, one among his psalmists, said,
waovu wanastawishwa ili wakapate kuangamia vizuri.
evil ones, they are nourished so that they can destroy.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani waovu wanastawishwa
The evil ones are flourished so that they might be destroyed.
ili wakapate kuangamia vizuri. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Blessed be the name of the Lord.
Lakini wateule wa Mungu wanastawishwa
But the elect of God, they are flourished,
na watadumu katika kuzifurahia kazi zao muda wa siku nyingi.
and they shall abide enjoying their hands of their works.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo mafanikio yetu, mpendwa, ujue kuwa misingi yake ni katika kumcha Mungu.
So our prosperity, you have to know the foundation of it, they are on God devotion.
Misingi yake ni katika kufuata yale ambayo Mungu anatuagiza.
The foundation are being on
Hakuna shortcut.